Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hii sewer itajengwa pande zote za mto wa Nairobi, na kwa kujenga hii sewer, watu wa Nairobi, hakuna mtu atadhulumiwa wakati tunafanya hii kazi. Mahali tunahitaji ardhi, tutaketi chini na wananchi wa hapa, na kila mwananchi, hakuna mwananchi atafurushwa. Tutazungumza na wananchi, tutawalipa, ndio tuhakikishe ya kwamba ile kazi ya kusafisha Nairobi isilete madhara na isilete hasara kwa watu wa Nairobi County. Mimi nataka niwaeleze vile vile hii sewer system, vile nilisema jana na vile niliwaahidi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaambia hii Nairobi River ambayo imesumbua serikali zote. Mheshimiwa Michuki alijaribu akafanya sehemu kidogo. Mimi niliwaambia tutatengeneza Nairobi River iwe ni mahali ya makazi na biashara, itoke kuwa mahali ya chafu na maji taka, iwe ni mahali pa kuishi na mahali pa kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuangalia hii kazi inaendelea. Na tuko na date ya tarehe 15 Januari mwaka ujao ambayo tunataka hii kazi iwe imemalizika. Mimi nauliza wananchi wote ambao watu wa Provincial Administration na Commission yetu ya Nairobi River wazungumze na nyinyi, mkubali jameni, tutengeneze hii Nairobi River iwe ni mahali ambayo itafaidi wananchi wa Nairobi na vile vile taifa letu la Kenya. Hii Nairobi ndio capital city ya Republic of Kenya, ndio sura ya taifa letu la Kenya. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Sikizeni bwana. Hii mradi ambayo inaendelea hapa inaajiri vijana 45,000 wa Nairobi County. Vijana 45,000 wanapata riziki katika mpango huu wa Climate Works hapa Nairobi River. Na nataka niwahakikishie vijana wale mnafanya Climate Works ya kwamba hata kazi hii ikiisha, mimi nitapanga kazi ingine, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wanapata mahali ya kujishikilia, kushikilia familia zao, na tupange Kenya tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hii sewer system inajengwa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3. Sasa tutaanza kujenga madaraja. Hapa tuko na daraja 44 kwa hii Nairobi River, ndio watu wa Nairobi waweze kuvuka hii Nairobi River bila ya hatari na bila ya kusumbuliwa. Wale wanafanya biashara ng'ambo hiyo waungane na wale wanafanya biashara ng'ambo hii, wale wanafanya kazi ng'ambo hii waungane na wale wanafanya kazi ng'ambo hiyo, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba city yetu inaendelea vile city zingine duniani inaendelea. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni, pia nimesema wakati tunajenga hii sewer system, pia tutawajengea mashule, pia tutawajengea maduka, pia tutawajengea playground ya watoto wetu, pia tutajenga infrastructure zile zingine, tuhakikishe ya kwamba watu wanaweza kutumia sehemu hii kwa njia ambayo inafaidi wananchi wa hapa na bila ya kuwa na hatari yeyote.
Watu wa Nairobi jameni, mimi nimetangaza jana ya kwamba tutaongeza pesa ya kujenga barabara za Nairobi. Hapa Nairobi bado tuko na barabara nyingi ni ya matope, na ndio nimeweka pesa bilioni 8 ya kujenga barabara za Nairobi, na nimeongeza bilioni 3, na ndugu zetu MCAs tupangane na wao, ila sehemu kuwe na barabara Nairobi, watu wa Nairobi waweze kutembea. Nairobi hoye! We have made that commitment that Nairobi must be motorable, Nairobi must be connected, and that is why we are expanding the road infrastructure in Nairobi County. We are committing resources over 13 billion shillings to build an extra 200 kilometers of road in Nairobi County so that this can truly be the hub and the city and the capital of the Republic of Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Pia hii Nairobi iko na giza mingi, ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi iko na giza mingi, na ndio nimesema tutatengeneza taa 50,000 mpya kuhakikisha ya kwamba jioni na usiku wananchi wa Nairobi wanaweza kutembea mahali hakuna giza, ndio tuondoe ukosefu wa usalama, tuondoe watu kuharibiwa mali yao ama wananchi wanaoteswa na wahalifu. Tuhakikishe ya kwamba hii Nairobi City is a lit city. Tunaelewana jameni? Na hiyo kazi yote mimi nataka nitafanya kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tumalizane na Nairobi County. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vile vile tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi yote wakati tunafanya, munisikize vizuri. Mimi najua watu wengi, kweli ama si kweli? Watu wengi hapa wako na idea ya kufanya biashara, ni kweli ama si kweli? Mahali ya kufanya biashara ndio imekosa. Sababu hiyo ndio nimesema wakati tunajenga hii sewer system, pia hapa tutaweka maduka ya wananchi wa hapa kufanya biashara. Hapa vile vile tutawajengea manyumba. Sikia bwana, hapa tunawajengea vile vile manyumba, na ni nyumba ambayo wewe mwananchi wa kawaida utaweza kulipia. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama kazi? Wawache sinema, wawache vitimbi, wawache matusi, wawache ukabila, wawache ubaguzi. Nairobi tuende mbele. Wangapi wanasema tuembee pamoja jameni? Wangapi wanasema tuembee pamoja? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hapa mbele kutakuwa na mashindano. Saa hizi ni wakati wa kazi, si ni kweli? Hapa mbele si tutakuwa na mashindano? Vikundi ni mbili. Vikundi ni ngapi? Vikundi ni ngapi? Sisi ambao tumekubaliana kazi bila kelele, kazi bila ubaguzi, kazi bila ukabila. Ni kweli ama si kweli? Tuko na wale majamaa wengine yao ni kelele bila kazi, matusi bila kazi, ukabila bila kazi. Tunaelewana? Nyinyi watu wa hapa Nairobi mko upande gani? Nyinyi mko upande gani? Mko upande gani? Wale watu wa makelele? Nyinyi mko wa mahali ya watu wa kazi? Hapo kwa mahali ya watu wa kazi? Wangapi wanasema mko mahali ya kazi? Namna hiyo. Namna hiyo. So mimi nataka niwaambie wale watu wanatupigia makelele, wanazunguka Kenya hii na makelele. Nataka niwaambie endeleeni pole pole my friends. Mambo bado. Kelele yenu haiwezi kutupeleka mahali popote. Matusi yenu haiwezi kutupeleka mahali popote.
Hiyo matusi na makelele ndio imerudisha taifa letu nyuma. Sisi tunataka kupanga vile tunaenda mbele. Tunaelewana, my friends? Tuko pamoja? Nairobi tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi? Sikizeni, and we want to tell our counterparts. Tunaelewana? Sisi tumekubaliana ya kwamba hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Sisi tunaendelea na kazi, sisi tunaendelea na biashara zetu, kupanga vijana, kupanga affordable housing, kupanga mambo ya markets, kupanga vile matibabu itapatikana, kupanga vile ajira itapatikana. Nyinyi watu wa matusi na makelele na ukabila na ubaguzi, chuma chenu kimotoni. Mnasemaje watu wa Nairobi? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi. So I want to say, for the avoidance of doubt, we are now working. Sisi wakati tulisema kazi ni kazi, we meant it. That is why today sisi ni watu wa kazi, sisi ni watu wa mpango, tuko na sera, tuko na agenda, tuko na maono. We have a track record for what we have done. We can account for our present, and we have a plan and an agenda and a program for the future. Our competitors either have the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. The difference between our team ya kazi na muungano na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana, bwana. Ama mnasemaje Nairobi? Tuendelee na kazi, tuungane. Mnasema tushirikiane. Wangapi hapa ni watu wa broad based? Wangapi ni watu wa broad based? Mnasema broad based, tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane, tuungane kabisa. Bas, kwa sababu ya masaa na bado niko na kazi mingi, wacha nimuite gavana wetu Johnson Sakaja atusalimie.
Lakisama oye oye! Vijana oye! Warembo mwa! Watu wangu wa Lakisama mko aje? Mko?